Okay, leo tayari ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, wakati wa hii recording, siku moja kabla maadhimisho ya Septemba 11, lakini ndio siku ambayo inafanyika mdahalo wa pili, nasema general election kwa mwaka 2024. Unaweza ukawa mdahalo wa kwanza na pekee kwa Kamala Harris na Donald Trump kuweza kupambana. Mdahalo unafanyikia nafikiri National Constitution Center pale Philadelphia, Pennsylvania, na unasema ni kati ya majimbo ambayo ni muhimu zaidi. Pennsylvania ina kura za majimbo naamini 20 ambayo kama sikosei ni 5 kwa wingi hapa nchini Marekani. Ni battleground state ambayo alishinda Trump mwaka 2016, akashinda Biden mwaka 2020, na ndio hasa baada ya kushinda hiyo ndo akawa ametangaza sasa kwamba amefikisha kura za kimajimbo zinazoweza kumfanya kuwa rais. Lakini pia ni sehemu ambayo mpaka sasa hakuna ambaye ana uongozi kamili kati ya Donald Trump na Kamala Harris. Hii ni jimbo ambalo tunasema ni must win kwa wote. Ukiangalia ni hapo ambapo alikuwepo Donald Trump mwezi Julai, wakati yuko Scranton pale akihutubia na akanusurika kuuawa wakati akipigania hilo jimbo. Lakini baada ya hapo tunatambua kwamba Kamala Harris ndipo alipokwenda katika jimbo la Pennsylvania kwenda kumtangazia mgombea mwenza ambaye anatoka Minnesota. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo kila mmoja anajaribu kuipambania. Kwa hiyo leo kutakuwa mdahalo unaanza saa 10 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambayo ni saa 3 usiku kwa Marekani ya Mashariki. Na unategemea utakuwa ni dakika 90. Hautakuwa na hadhira ya aina yoyote. Utaongozwa na moderators wawili kutoka kituo cha ABC, David Muir akiwa mmoja, nafikiri Lines akiwa ni mwingine. Lakini pia kuna baadhi ya network ambazo zimekubali kuchukua moja kwa moja kutoka ABC. Kwa hiyo mfumo kidogo uko tofauti hapa nchini Marekani. ABC kama network wataweza kurun, lakini baadhi ya network zimekubali kuweza kubeba, lakini bado zikiwa zinatoa credit na logo ya ABC pale. Kingine cha kutegemea ni kwamba microphones zitakuwa muted. Kwa hiyo ule muda ambao mtu anakuwa haongei, microphone yake itazimwa. Hii kidogo ilileta mzozo kwa sababu haya ilikuwa ni sehemu ya makubaliano ambayo Joe Biden waliyaweka ili kuweza kupata nafasi na Donald Trump, wakiamini kwamba angeweza kumdistract Joe Biden, lakini Kamala Harris alitamani na timu yake wakawa wanatamani zingebaki on kwa sababu wanasema kwamba angeweza kuact non-presidential. Kingine cha kujua ni kwamba huu utakuwa ni mdahalo ambao kwa Kamala Harris utakuwa ni wakati wa kwenda kujitambulisha zaidi. Watu wengi sana wamesema kwamba wanatamani kumfahamu Kamala Harris kuliko ambavyo wanatamani kumfahamu Donald Trump. Ni 9% tu ya watu ambao wanasema kwamba wanatamani kumfahamu zaidi Donald Trump, na sijui anaishi dunia gani. Donald Trump amekuwepo katika ulimwengu wa television kwa miaka mingi na hata katika siasa na amepata kuwa rais. Kwa hiyo hao 9% sijui labda ni wahamiaji. 28% wanasema kwamba wangetaka kumfahamu Kamala Harris katika nafasi ya kama rais. Kwa hiyo ana nafasi ya kwenda kujiintroduce. Leo ni mdahalo ambao utakuwa na watu wakubwa wanne, wahusika wakubwa wanne stejini, wagombea wawili na waongoza mjadala wawili. Tunafahamu nyuma ya kamera kutakuwa kuna watu wengi, kutakuwa kuna maproducer, kutakuwa kuna wapiga picha, kutakuwa kuna wasaidizi wa hao wote watakuwepo. Lakini wakati ambao miongoni mwa wale watu wanne hakuna mtu ambaye anaamini mwenzake aliyepo ndani mle anamata. Kwa hiyo kila mtu atakuwa akizungumza na kamera. Kumbuka kutakuwa na hadhira mle ndani, kutakuwa na watu watakuwa wamekaa kwenye podium. Kwa mara ya kwanza hao watu wanakutana, kutakuwa na namna fulani ambayo ni awkward, na pia wamekubaliana kutokuwa na notes za aina yoyote ile. Kwa hiyo wanapimwa uwezo wao bila kuwa na notes, lakini ni wakati ambao uko pembeni ya mtu lakini hauongei naye, ila unajaribu kuwaonyesha watu kwamba ni wewe na si yeye. Kwa hiyo ni wakati wa kwenda kama job interview kwa Wamarekani, kuangalia zaidi kamera, kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kuwasiliana na jamii iliyoko nje ya pale na kujibu maswali ya wale watu, lakini kuelekeza majibu kwa watu wengine. Kwa hiyo ni mazingira fulani ambayo unaweza kusema ni kama awkward, kwamba wako na watu lakini wanaamini kabisa kwamba walioko pale hawako pale kwa ajili ya wale watu, wako pale kwa ajili ya watu wengine. Una debate na mtu ili kuonyesha udhaifu wake, na baada ya hapo kuonyesha uwezo wako mkubwa na kuambia watu ambao wako nje ya mle mliopo. Kwa hiyo ni mdahalo ambao tunaamini kwamba unaweza ukatupa taswira ya namna ambavyo uchaguzi utaelekea. Ukumbuke uchaguzi ni Novemba 5, huwa ni Jumanne baada ya Jumatatu ya kwanza ya mwezi Novemba, na tunasubiri kuona kuanzia sasa mambo yatakwenda vipi. Hii inaweza ikawa ni nafasi kubwa zaidi ambayo wanayo kwa kila mmoja kuweza kurejesha imani na momentum kwa ajili ya tuseme wale ambao wanafuatilia. Kwa kuna tactics ambayo tutakuja kuangalia, na pengine kama mambo yatakaa vizuri, pengine naweza pia tukaweza kustream. Tutaangalia. Tunaweza kuwa tunazungumzia katikati wakati tunaendelea. Haya yote yanaweza katokea, lakini kubwa tuseme Unaweza ukawa ni mdahalo utakaoangaliwa zaidi hivi sasa. Unategemea kuwa mmoja kati ya mdahalo ambao unaweza ukavunja rekodi ya kuangaliwa. Kwa predictions za sasa, tusubiri namba zitakuwaje. Kikubwa tuone nani atafanya nini katika usiku wa leo. Ni saa 3 usiku kwa saa za Marekani Mashariki, itakuwa ni saa 10 usiku kwa majira ya Afrika ya Mashariki. Tutakutana hapo, tutaweza kuzungumza tuone nani amefanya vipi na mwenendo uko vipi katika uchaguzi Marekani.